Watu wangu, tunashukuru sana. Mwanzo tushukuru Mungu kwa yale yote ametenda. OCS ampatikana jamani, alikuwa anaona ni kama ndio mwisho hatapatikana. Sawa, tunashukuru Mungu maanake anatuambia kwamba kila jambo tumshukuru. Alafu pia wale ambao wamesimama na mimi, wale masupporters wangu jamani, wale wana view video zangu and for your comments pia nasema ni asante sana, Mungu awabariki sana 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 sana. Sasa hapa tukiangalia huyu OCS, OCS amfungwa kijitambara cha mganga mkononi, yaani cha kumstiri nini asije akashikwa. Unaona, ampewa irizi ya kuwa asije akashikwa. Ni nani alimwambia kuwa nguvu za Mungu na za giza zinaweza kuambatana? Lazima giza liondoke, mwangaza uwake jamani, eh? Kila siku watu wanaomba, wale wote ambao wameanza kuomba tangia hii mission ianze, jamani, nataka nione likes zenu hapa. Wale wote ambao wamesimama hawakuisha imani, wakajua kuwa lazima Dave atapatikana na lazima OCS atashikwa. Pia likes zenu hapo jamani, manake tumefanya kazi, tumeomba kuomba sana sana sana, manake maombi ndio chakula yetu. Amekuja na kiirizi chake pale mkononi, kijitambara cha reda, amekingwa ya kuwa asije akashikwa. Naye Mungu ni nani? Hmm? Naye Mungu ni nani jamani? Hey, David. Yaani David ulikuwa utapotea hivi mpaka yani iwe sasa yani dashboard ndio ni inaitwa nini? Wanasema ni nini? Wanasema CBD ndio inashikisha jamani, ndio inatuma washike mtu ili upatikane jamani. Mungu na wewe. Yaani huwa kawaida mpango yetu huwa si mpango ya Mungu na mawazo yetu si ya Mungu jamani. Ni nani alingewazia hiyo siku akisema kuwa OCS yuko Lamu atashikwa kimalamala namna hii? Hmm? Atashikwa kitotototo namna hii? Hmm? Hapo yuaimba tu akisema I hope utanisaliti. Manake yojishuku, yojua yale yote huwa yofanya lazima asalitiwe. Yojishuku sana. Oh, I hope hutanisaliti, I hope hutanisaliti. Sahihi, kumbe yule msaliti ndio yule yule yuko hapo jamani. Eh? Hey. Wanasema chini ya mapua yake jamani. Mm? Eh. Kirahisi hivi. Sasa huu msichana alikuwa yozibwa macho asione. Dennis, na wewe mpango yako mkienda mahali hivi, afadhali uachie watu wapange mipango. Kwa upande mwingine ilikuwa ni vizuri kwa sababu huwezi kujua msichana tayari alikuwa kashaanza kumpenda OCS. Huwezi kujua anaweza kwenda akasema nini? Hmm? Wakaja akasema hawa wako hapa. Ndio akawa yoziba macho. Waliziba huyo msichana macho akitoka. Akija aliziba macho, akitoka aliziba macho, na ndio huyo huyo kiongozi. Sijui watu mmejiuliza, yeye ndiye alikuwa yongoza wanaenda na OCS na alitoka kule azibwa macho. Alivyoenda alizibwa macho, akirudi pia akazibwa macho. Sasa na ndio ule anaongoza. Ofisa Dennis yuko nyuma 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 jamani, Fredi naye ndio huyo anachungulia, anapiga chabo. Yaani anapanda huko juu anapiga chabo aone kile kama mambo yameanza ndio amshike vizuri vizuri. Jamani ungedondoka. Hadi OCS anasikia kwani watu wanafungua mlango. Yeye jishuku shuku kwa yale yote ambayo anafanya. Hii group imefanya kazi mzuri jamani, tuwashukuru, tuwashukuru tu sana, na pia tushukuru Mungu kwa yale yote ambayo ametenda. Hatukujua kuwa itakuwa rahisi namna hii. Hatukujua itakuwa yani rahisi namna hii. Tuliwazia ni kuwa itakuwa ile ile ya watu magengi ndio hao wamejaa, mara sijui wanaenda wapi, kama hii ya nani ya Malindi, watu wa kubeba boti ndio hawa ambao ndio ni wale wale washatumwa. Huku nimeshangaa OCS wajifanya mjanja. Ha, mjinga akierevuka basi mjanja yuko mashakani. Wajionaje hapo? Wasikiaje hapo? Tamu. Jamani watu wangu, kindly subscribe, like and comment, yeah? Tuende kusonga mbele.